Stephen Wasira atoa kauli msiwakodi vijana wa Mara kwenda kufanya vurugu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kufanya vurugu katika maeneo mbalimbali. Stephen Wasira amesema Chama cha Mapinduzi CCM ina mipango mizuri kuhakikisha vijana hao wanatumia nguvu zao kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kujikwamua dhidi ya umaskini. Stephen Wasira amesema hayo alipokuwa akizindua ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Nyakonga wilayani Tarime mkoani Mara. Stephen Wasira amesema nataka niwaambie wananchi wa Tarime, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitaka kufanya fujo mahali popote wanakuja kuchukua vijana Tarime, wanapelekwa kufanya fujo kama majeshi ya kukodi. Wakitaka kufanya fujo Mbeya wanakuja Tarime, wakitaka kufanya fujo sehemu yoyote wanakimbilia Tarime kwenda kuchukua vijana wakafanye fujo. Stephen Wasira ameendelea kusema tunawaambia vijana wa Tarime, wana mvua, wanajua na Tarime panalimika, kila kitu kinaota. Tuwasaidie vijana wa Tarime watumie fursa zilizopo. Tunawaambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, muache kuja kuchukua vijana Tarime. Sisi sio eneo la mapambano, vijana wetu sio wa kukodisha kwenda katika mapambano. Nasema kama mzee wa Tarime, waache kuja kuchukua vijana hapa Tarime. Aidha, Wasira ameendelea kusema kuwa aliwataka vijana wasikubali kuchukuliwa kutumika kama vurugu, kwa kuwa wakienda huko upigwa, uumizwa na hata kupata ulemavu, kisha kurudishwa Tarime wakiwa na hali mbaya. Stephen Wasira ameendelea kusema kuwa nasema kama mzee wa Tarime, mzee wa kimila, muache mambo haya, mimi najua yanafanyika siku nyingi. Hayo ni maneno ya Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Stephen Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kwenda kufanya vurugu maeneo mbalimbali hapa nchini. Hatimaye wanajeshi waoga 75 kupandishwa kizimbani. Wanajeshi wapatao 75 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo mashariki wa Kivu Kusini. Taarifa iliyotolewa Jumapili na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imesema kuwa askari hao pia watashtakiwa kwa vurugu dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji. Wanajeshi 75 wanaokabiliwa na kesi hiyo walikamatwa kwa kukimbia mapigano baada ya kushikiliwa kwa mji wa Nyambirwe na wanaotuhumiwa kwa ubakaji, mauaji, uporaji na uasi. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imeeleza shirika la habari la Reuters. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ukiwemo unyonyaji, ubakaji na magenge ya utumwa wa kingono kufuatia msako mkubwa wa M23 mwishoni wa mwezi Januari, ambapo ulipelekea kutekwa kwa mji mkubwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Haki za Binadamu Umoja wa Mataifa uligundua kwamba wapiganaji wa M23 na askari wa serikali pamoja na wanamgambo wanaounga mkono serikali wote wanahusishwa, lakini Kongo bado haijatoa tamko kuhusu ripoti hiyo kuhusiana na vikosi vyake, lakini imeutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji inadaiwa unafanywa na M23 pamoja na Rwanda. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye wanajeshi wapatao 75 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo mashariki kusini mwa Kivu. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli bila mabadiliko uchaguzi hautofanyika. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutosusia.
Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform no election. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Natoa wito kwa viongozi wetu wa dini, maaskofu, mapadri na mashehe wetu, na wao ni Watanzania. Yakiharibika yataharibika kwa wote, yakitengamaa yatatengemaa kwa wote. Wasikubali kuambiwa wajibu wao ni kuombea roho na waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ipoje? Wahangaike na njaa ya haki ya waumini wao. Wasikubali kuibiwa, wasihusishwe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election. Hatimaye John Heche amjibu Wasira. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche akiongea mkoani Mara ametoa kauli na kusema, mnaomuona analala mnasema Wasira analala, mnamuonea ni umri, anapaswa kulala, ni haki yake kulala. Wasira hata umweke ndani ya spika umo atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika kikomo. Hatima ya kuondoa matatizo ipo mikononi mwetu wananchi. Hatima ya kubadilisha maisha yetu ipo mikononi mwetu. Kama wewe ni maskini, unaweza kuamua mtoto wako asiwe maskini. Tuna nchi iliyotoa Tanzania peke yake duniani, lakini bado wananchi ni maskini. Ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara John Heche akiongea leo na kusema, mnamuona analala, mnamuona Wasira analala, mnamuonea ni umri umekwishaenda, anapaswa kulala, ni haki yake kulala. Wasira hata umweke ndani ya spika atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika mwisho.